Kuanza kucheza mpira wa kitoto na kuanza kucheza kushindwa kutuheshimu. Hapa tukajua sasa muda wa kumwangamiza Geita Gold umefika, na kweli baada ya kufanya makosa kadhaa hatimaye tukaweza kumwangamiza, tukamgonga chuma Juma, tukamgonga goli la kwanza kwa penati ya Saido Ntibazonkiza, lakini tukapata free kick ya Saido tena, na baadaye mtoto wa maajabu Ladack Chasambi akapigilia misumari miwili ya mwisho. Shughuli yao imeishia hapa na mnyama anaondoka na alama 3 na magoli 4. Tulistahili ushindi huu kwa sababu leo wachezaji wetu wamecheza kwa kujituma sana na wamecheza kwa kupambana zaidi. Yani ulikuwa unaona namna gani wachezaji wanahamasishana, twendeni tukapambane, twendeni tukapambane. Na wachezaji kusema kweli wana kitu kinachotia moyo sana. Unajua ligi ya Tanzania hii ukiachilia mbali masuala yote ya ufundi na nini, lakini kama una ari ya kupambana, yani ile fighting spirit, huwezi kutoboa. Leo kwa ubora waliokuwa nao Geita Gold, kama tusingekuwa na fighting spirit, ngoma ingekuwa ngumu. Lakini yote kwa yote, vijana wetu wamefanya kazi iliyotukuka. Tumemgonga bao 4-1, nyama anaondoka na alama 3, tunafurahi.
Sawa, umezungumzia
Swali lako dada Rasta.
Tulitaka kujua kwamba ugumu wa kucheza na timu ambayo inapambania kutokushuka daraja.
Rasta kama za Kibu Dennis. Ni ngumu sana kusema kweli kucheza na hizi timu ambazo zinapigania na mbaya zaidi, kwa sababu ukimwangalia Geita ana 25, wa juu yake naye sio ana 25, naye sio mwingine ana 26. Kwa hiyo nafasi ya kubaki katika ligi ipo. Kwa hiyo nafasi hiyo anaipata vipi? Ni kwa kupata ushindi katika mechi, na hizi ndizo mechi ambazo timu haikai nyuma. Raundi ya kwanza, fuatilieni raundi ya kwanza mechi na hawa akina Geita Geita, hawa sio akina nani, akina Azam hawa huwa wanapoteza muda sana kwa sababu sare inawatosha na vitu kama hivyo. Lakini hivi sasa huwezi kumuona kipa sijui nani anapoteza muda kwa sababu kila mtu anatafuta ushindi. Kwa hiyo ni ngumu mno kucheza na hivi vitimu ambavyo vinakaribia kufa, vinaweza vikakuadhirisha muda wowote, vikakuvua taulo ukweni. Lakini kwa sisi Simba Sports Club, yoyote ambaye ana ari mbaya, tunachokifanya ni kumuongezea ari mbaya zaidi, kwa sababu hizo sisi sio shida zetu. Sisi tunaitafuta nafasi ya kwenda Champions League. Unajua Champions League wewe? Twende tukacheze na wakubwa wenzetu, wakina Al Ahly wanatusubiri huko, wakina Mamelodi wanatusubiri, wakina Esperance wanatusubiri huko. Kwa hiyo tunatafuta nafasi ya kwenda Champions League. Ndio maana tumekuwa wakatili vibaya mno.
Nafasi bado ipo semaji kwenye nafasi ya pili.
Nafasi bado ipo binti, nafasi bado kubwa, kwa sababu
Mpinzani wenu anashinda kila mechi ambayo mnashinda pia.
sisi
Sasa hiyo ndio inakuwa ngumu zaidi.
kila mtu apambane na hali yake. Ndo kipindi hiki sasa, goma letu moja hilo. Hivi sasa kila mtu apambane na hali yake. Japo mpinzani wetu ana faida ya magoli, lakini hatuwezi kusema nafasi haipo. Kwa sasa kila mmoja ashinde mechi zake, alafu baada ya mechi ya 20 na ya tarehe 28 hapo ndo tutakaposema sasa, bwana, ngoma imekuwa ngumu ndugu zanguni, twendeni shirikisho tukapiganie heshima ya Simba. Bwana, nafasi tumeipata, twendeni ligi ya mabingwa tukapeperushe bendera ya Simba.
Na unaizungumziaje substitution ya Onana?
Onana ni mali kwanza, lazima tutambue leo, na baada ya kuingia alikwenda kufanya kazi kubwa sana, na alikwenda kuongeza ubunifu pale mbele, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinahitajika pale mbele. Ilikuwa ni muhimu kwenda kuongeza ubunifu sababu Geita walikuwa wazuri sana kwenye eneo lao la ulinzi, walikuwa very defensive. Sasa alihitajika mtu ambaye ana uwezo wa kupenya penya na mafundi mengi na hatimaye kuisaidia Simba. Kwa hiyo alipoingia Onana akaenda kubadilisha ile atmosphere pale mbele.